Juu na tuweze kufikia kile kiwango ambacho kilituingiza katika uchumi wa kati. Swala jingine ninalotaka kulizungumza hapa ni Tanzania yetu hii, na katika kujenga uchumi, kila Mtanzania anapaswa kuchangia katika ujenzi wa uchumi bila ya kujali tofauti zetu za jinsia, rangi, kabila, dini, imani yako ya siasa. Madhali ni Mtanzania, imani yoyote ya siasa ulionayo, dini yoyote ulionayo, jinsia yoyote ulionayo, lazima tuchangie katika kujenga uchumi wetu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu huko mbele katika kupanga safu za kujenga uchumi sitachagua Mtanzania yoyote mwenye weledi na umahiri anayeweza kuleta manufaa kwa taifa, nitamuingiza afanye kazi. Sitachagua huyu katoka chama kipi, yule katoka chama gani. Lengo letu hapa ni kujenga umoja wa Watanzania na kila Mtanzania achangie kwa uwezo wake katika kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini kuleta maendeleo ya wananchi wetu. Lakini swala jingine katika hilo ni mabadiliko. Wazee wangu, mtashuhudia mabadiliko, na mabadiliko haya nia yake ni kutengeneza na sio kubomoa. Kwa mtakavyoona mimi na wenzangu tunaleta mabadiliko katika nyanja mbalimbali, mjue kwamba tuna nia njema ya kujenga nchi na si kubomoa. Kwa hiyo katika mabadiliko haya yakikugusa, kijana wako akiguswa, ujue kwamba tunafanya kwa nia njema na si kwa nia ya kubomoa. Sote hapa tutahisi fahari sana kama tutaweza kuitoa Tanzania ilipofikishwa na tuweze kwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo hilo nalo katika kuleta umoja wa kitaifa, kila Mtanzania achangie, wote tutapangana kwenye safu za kuleta maendeleo ya nchi hii. Mradi tu mtu ana tabia nzuri, hana dosari za kimaadili, hana dosari za kiusalama, anatufaa kumtumia kuleta maendeleo ya nchi hii. Swala lingine ni uboreshaji wa huduma za kijamii. Hapa ni ahadi yangu tu kwenu kwamba tutaendelea kufanya kazi kubwa ya kutoa elimu bila malipo, lakini pia kuendeleza kuongeza miundombinu ya elimu na mambo yote yanayotakiwa kwenye elimu, vivyo hivyo kwenye afya, vivyo hivyo kwenye maji safi na salama. Tutaendelea kuifanya hiyo kazi. Lakini niipongeze Dar es Salaam. Mara ya mwisho nilipotembelea Dar es Salaam, nilitembelea miradi miwili mikubwa, na miradi ile ikimalizika, Dar es Salaam inakwenda kupata maji 100%. Kwa hiyo hata lile tulilotumwa, tuliloagizwa kwenye ilani ya uchaguzi, tutakuwa tumeshalivuka kwa ajili la Dar es Salaam. Nataka niwape taarifa kwamba miradi ile kwenye hatua nzuri, tayari baadhi ya maeneo wanatumia maji. Maeneo ya kusini au kaskazini, kusini mwa Dar es Salaam hakukuwa kuna maji, lakini sasa maji yamefika na yanapatikana. Maeneo ya Kigamboni, mradi mkubwa unatoka